Sikiliza nikwambie, mara zote unapokaa around watu ambao wanaona weakness zako zaidi kuliko nguvu yako, haupo mahali sahihi. Yaani huwezi ukakaa na mtu Januari mpaka Disemba, yeye anaona makosa kwamba unajua hapana, ujirekebishe, wewe ni mtu mgumu sana. Hakuna mtu mwepesi, watu wote ni wa nini? Ni wagumu, watu wote. Hauwezi ukakaa hali Januari mpaka Disemba watu wanasema unajua kuna kitu hakiko sawa na wewe. Hapo maana yake uko kwenye mahusiano ama ya kikazi ama yoyote ambayo sio sahihi. Watu sahihi wana tabia ya kuona uzuri na kusherekea uzuri, wana tabia ya kutafuta mambo mazuri. Anasema Paulo, hatimaye ndugu zangu, ikiwemo sifa yoyote, yakiwemo mambo ya kweli, yakiwemo mambo ya star, ukiwemo wema wowote, ukiwemo uzuri wowote, yatafakarini hayo. Kwa kadiri unapotafakari mambo mema juu ya watu, unazidi kuwaumba wawe wema zaidi katika jina la Yesu. Na ndio sababu ninakuombea, Mungu atakuzungushia aina ya watu watakaoona uzuri wako, watakaoona potential zako, watakaoona zawadi Mungu aliyokuwekea, watakaoona mahali na ndoto ambayo Mungu amekupa, na wakachagua kukusherekea katika jina la Yesu. Kama ni wewe, sema amen nzuri kwa Yesu.